الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Eidun Mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Tunaupa umma wa Kiislamu kote ulimwenguni pongezi kwa kufikiwa na siku tukufu kama hii ya leo, siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe siku kama hii ya leo mwaka hadi mwaka. Sikukuu hii inaitwa kuwa ni sikukuu ya Eid al-Adha au Eid al-Hajj. Eid al-Hajj ni kwa sababu idi hii inafungamana na kuambatana na ibada ya hija. Kuitwa kuwa ni Eidul Adha au Eidul Udhiya ni kwa sababu idi hii inafungamana na kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzawadia siku za furaha, hasa baada ya kufanya ibada fulani. Katika Eidul Fitr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa siku maalumu za kusherehekea Eid baada ya kuhitimisha ibada ya funga. Lakini katika Eidul Adha ni baada ya kutimiza ile ibada ya hija. Sasa ni vizuri tuelewe kwamba suala la hija kwa Waislamu ni suala lenye mafunzo makubwa sana, bali linahusu maisha ya Muislamu ya kila siku. Na hija ni kutukuza na kuenzi vitendo alivyovifanya Nabiyuna Ibrahim alayhi salam na familia yake. Tunapokwenda hija, tunakwenda kuvienzi vile vitendo, tunafanya vitendo alivyovifanya Ibrahim. Ibrahimu ambaye ni abul anbiyai, ni baba wa mitume, alifanya vitendo katika mazingira fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka vile vitendo viwe vitaendelea kufanywa na waumini na Waislamu ila qiyami saa. Aya tuliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, na piganieni katika dini ya Mwenyezi Mungu ukweli wa kupigania. Huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuteueni akakufanyeni Waislamu, akateua dini yenu kuwa ndio mfumo wa maisha. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wala hakuweka uzito katika dini, kwa maana ya kwamba yote aliyoyaamrisha yanaweza kutekelezeka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka uzito katika dini hii ya Uislamu. Kisha anasema millata abikum Ibrahim, huu Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Huwa sammakumul muslimina min qablu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuiteni kuwa ni Waislamu kabla, wa fi hadha, na katika wakati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo ni mila ya Ibrahim na mila ya mitume wote. Mila maana yake ni desturi na namna ya maisha ya watu. Kwa hivyo Uislamu unapoitwa kuwa ni mila ya Ibrahim, maana yake ni desturi ya maisha ya Ibrahim. Sote tunatakiwa tuishi kama alivyoishi Ibrahim, tuishi katika utaratibu na desturi alizoishi Ibrahim. Ibrahim aliishi katika maisha ya tauhidi, na ndio Mwenyezi Mungu akamuita katika Qur'ani kwa kusema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan walam yaku minal mushrikin. Hakika Ibrahim yeye peke yake alikuwa ni sawasawa na umma. Kwa nini? Kwa sababu yeye peke yake ndiye alikuwa mu'min kwa wakati wake, akiwa kijana anayepigania tauhid, na upande wa pili kuna umma wa mushrikina. Ibrahim huyu alikuwa na safari nyingi za kwenda Hijazi, za kwenda Iraq na maeneo mbalimbali. Lakini katika safari yake aliyokwenda katika ardhi ya Hijazi, ndipo palipotokea yeye na familia yake, palitokea vitendo hivi ambavyo tunakwenda kuvienzi katika hija. Kule kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa ni kitendo kilichofanyika na familia ya Ibrahim. Yale maji ya Zamzam ni kitendo kilichofanyika na familia ya Ibrahimu alayhi salam. Kunyanyua majengo ya Al-Kaaba ni kitendo alichokifanya Ibrahim na Ismail. Suala la kuchinja ni kitendo cha Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo vile vitendo vya hija ni vitendo ambavyo vinaenzi na kutukuza yale aliyoyafanya Ibrahim na mkewe na mwanawe. Lakini suali ni kwamba tunapokwenda hija tunakwenda tu kuzunguka Al-Kaaba, tunakwenda tu kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa, tunakwenda kunyoa tu nywele zetu, tunakwenda kuchinja tu? Ni nini hikma ya vile vitendo vya hija vyote? Katika hija kuna mafunzo ya maisha ya binadamu. Binadamu kwa ujumla katika maisha yake anaweza kuishi maisha ya hija. Na kawaida vile vitendo vya ibada katika Uislamu, lau ukivitizama kwa dhahiri yake, unaweza kuvidhani kwamba havina maana, havina faida kwa binadamu. Hasa unapokwenda msikitini ukarukuu, ukasujudu, ukasimama, ukanyanyuka, pengine ni rakaa 4, rakaa 2 au rakaa 3. Ukivitizama vitendo vile, zaidi ya kuwa unamnyenyekea Mwenyezi Mungu, huoni maana na faida yake. Kule kuchinja hakukupi maana halisi kwamba kuna hikma gani na kwa nini pachinjwe katika mazingira yale. Kule kwenda mwendo ule baina ya Safa na Marwa pia haupati picha kwamba kuna mafunzo gani, kuna kitu gani. Lakini Qur'ani inatufunza kwamba